Lakini pia tumeanza hivi karibuni mwezi wa 10 tumeanza ujenzi wa hospitali ya mkoa ya rufaa, na hata katika ziara yake juzi Mheshimiwa Rais alituongezea pesa kwenye ujenzi wa hii hospitali ya rufaa. Ilishaletewa bilioni 2.2, lakini yeye pia ameongeza bilioni 1.1 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hii ya rufaa. Miradi mingine ambayo iko katika ngazi ya mkoa ni mradi wa ujenzi wa barabara ya Mpemba Isongole ambayo Mheshimiwa Rais alipokuja mwezi wa 10 aliweka jiwe la msingi. Barabara hii iko hatua nzuri sana, imefikia asilimia 56 na inagharimu takriban shilingi bilioni 107. Sasa kwa kipindi hiki kifupi utaona na serikali kuu imeleta takriban shilingi bilioni 160 ambazo ziko kwenye mkoa huu zikifanya shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa upande wa afya kuna hospitali za halmashauri ziko tatu, wakurugenzi wataelezea juu ya maendeleo ya miradi hii ya hospitali za halmashauri. Tumeletewa bilioni 1.5 kila wilaya, wilaya ya Ileje, wilaya ya Songwe na Tunduma. Wakurugenzi wataelezea upande huu. Lakini pia kwenye miradi ya elimu kuna miradi ya barabara za vijijini. Kwa kweli kazi zinakwenda vizuri sana.
Umetaja mkuu wa mkoa, umetaja miradi ya barabara na barabara nyingi tulizopita katika kutembelea halmashauri zako tano katika wilaya nne, nyingi si za lami. Sasa unapata nafasi pengine ya kushirikisha wadau mbalimbali wa maendeleo, angalau kwa kipindi hiki cha mvua zingine zipitike zikarabatiwe kwa wakati.
Kwa kweli hilo ndo tunalolifanya. Hata kama si barabara za lami, lakini kwa sehemu kubwa zinapitika, na zile sehemu ambazo hazipitiki zinahitaji madaraja, idara zinazohusika TANROADS na TARURA wanafanya kazi kwa kweli. Ingawa kuna sehemu kuna ucheleweshaji na hatua sisi tumechukua. Kwa mfano upande wa Ileje huku kulikuwa na ucheleweshaji wa utengenezaji wa madaraja. Nimefika pale juzi, nimechukua hatua na wakandarasi sasa wanajenga kwa spidi kubwa. Hivi ndivyo tunavyofanya kazi.
Nikushukuru sana mkuu wa mkoa kwa hatua hiyo ya utangulizi. Pengine kabla hatujarejea kwako na kufahamu mengine na fursa nyingine za uwekezaji, tuende katika halmashauri ya wilaya ya Songwe ambayo ndio inaunda jina lenyewe la mkoa wa Songwe, lakini pia tusikilize pia na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Momba pamoja na halmashauri ya mji wa Tunduma, mji wa kibiashara. Tuwasikie ambao wanatekelezwa katika ngazi hiyo. Tutarejea kwa mkuu wa mkoa. Hii ni tunatekeleza.
Kwa jina naitwa William Mwakalambile, ni kaimu mkurugenzi. Ndugu waandishi wa habari, hapa ndo hospitali ya wilaya ya Songwe ambapo inayogharimu shilingi milioni moja bilioni 1.5. Ndugu zangu waandishi wa habari, pengine kabla sijaendelea, nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, kwa sababu ameweza kutuletea miradi mikubwa kama ambavyo mnavyoweza kuiona. Miradi hii inagusa maisha ya kila siku ya wananchi, pia inagusa maisha ya watu wa matabaka yote. Sisi kama Songwe hapo awali hatukuwa na hospitali, tulikuwa tunatibiwa kupitia zahanati zetu pamoja na vituo vya afya, ambapo tuna jumla ya vituo vya afya viwili. Lakini baada ya kuliona hili, serikali ikatuletea hizo pesa shilingi bilioni 1.5 ambayo ndio tumeshaifikisha hapa ilipo hapa, ambayo sasa hivi hadi sasa imeweza ujenzi wake umefikia asilimia 80. Lakini sio hospitali hii tu, pia serikali imeweza kutuletea shilingi milioni 400 kwa ujenzi wa vituo vya afya. Kuna kituo cha afya cha Mbuyuni ambacho kinahudumia karibu wananchi zaidi ya 80,000 kutoka vijiji 21 vinavyozunguka hiyo tarafa. Lakini pia serikali imeweza kutuletea shilingi milioni 141 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu, ambapo tumejenga nyumba ambayo ina uwezo wa kuingiza familia sita, 6 in 1, katika shule ya sekondari Kapalala. Na walimu tayari ujenzi umeshakamilika na walimu tayari wameanza kuishi kwenye hiyo nyumba. Lakini kabla ya hapo, kwenye mradi wa shule ya sekondari ni kwamba watumishi ambao ni walimu walikuwa wanakaa umbali wa kilomita 2 kutoka shule ilipo na kule anakokaa, jambo ambalo lilikuwa linasababisha kuchelewa vipindi na kushindwa kuwahudumia wanafunzi kwa wakati. Lakini kwa sasa hivi walimu wanaishi eneo la shule ambapo imekuwa motivation kwao. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba waendelee kuiunga mkono serikali kutokana na kazi ambayo inaifanya, kama ambavyo wameweza kujitolea kwenye ujenzi wa hiyo hospitali. Kwa sababu ndugu zangu, hiyo hospitali pamoja na kwamba serikali iliweza kutoa shilingi bilioni 1.5, lakini pia kulikuwa na nguvu za wananchi. Wananchi waliweza kutoa, kuchangia mawe, kuchota maji. Kwa hiyo pia nitoe rai, niendelee kutoa rai kwamba waendelee pia kutunza vyanzo vya maji.
Mimi naitwa Dr. Egfrid Octavian Mwingiliela, kaimu mganga mkuu halmashauri ya wilaya ya Songwe. Kama alivyoeleza mkurugenzi katika maelezo ya awali, ni hospitali ambayo kwa sasa tumeanza na majengo 7. Kuna jengo la utawala, kuna jengo la huduma za nje OPD, tuna jengo la huduma za mama na mtoto, tuna jengo la maabara, tuna jengo la mionzi, huduma za uchunguzi wa mionzi, tuna jengo la famasia, utunzaji wa dawa, na pia tuna jengo la huduma za dobi za ufuaji. Majengo haya yatakapokamilika, tunategemea hospitali ya wilaya iweze kutoa huduma karibu zote zinazotakiwa kutolewa, ikiwa ni pamoja, kwa mfano jengo la uchunguzi wa mionzi liweze kupima saratani ya matiti, iweze kutoa huduma za ultrasound, iweze kutoa huduma pia za mionzi, yani x-ray. Ukija kwenye jengo la maabara, tunategemea liweze kutoa huduma zote za upimaji wa damu, upimaji wa tunaita uchunguzi wa parasitology wa wadudu, uchunguzi wa damu lakini unaitwa biochemistry, huduma karibu zote pamoja na kuangalia wingi na uwepo wa virusi katika damu ili kuweza kuongoza matibabu kama dawa zinafanya kazi ipasavyo. Katika jengo la huduma za mama na mtoto zitakuwa zinatoa huduma za uzazi kwa kawaida, lakini pia tunategemea tuwe na huduma zile za dharura za uzazi. Tunategemea mama baada ya kujifungua aweze kupata huduma tunazoziita postnatal care. Ukija upande wa huduma za nje, tunategemea huduma karibu zote za magonjwa ya nje ziweze kuonwa katika jengo letu la huduma za nje. Ni sehemu ambayo wagonjwa wanatoka nyumbani wanakuja kutibiwa na kurudi. Lakini pia tunategemea kuwa na jengo letu kubwa la pharmacy ambalo limejengwa kisasa, lina uwezo wa kucontrol temperature ndani. Kwa hiyo tuna uhakika dawa zetu zitakazokuwa zinatunzwa katika jengo letu zitakuwa na ubora kama inavyotakiwa.
Mimi naitwa ndugu Adrian Jungu, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Momba. Na hapa tulipo sasa tuko kwenye mradi wa chumvi katika kijiji cha Itumbula. Mradi huu ni mradi ambao tuliubuni halmashauri kama mradi wa kimkakati. Shabaha kubwa ya mradi huu kwanza ni kuongeza mapato ya halmashauri ambayo kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwetu, lakini pia kutoa ajira kwa wananchi waliopo maeneo haya. Kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa katika kwa maandalizi ya awali ya kuanza kuzalisha chumvi. Mpaka sasa kiasi ambacho tumezalisha cha chumvi ni zaidi ya tani 100 ambazo tunazo sasa kwenye store zetu. Na matarajio yetu ni nini? Matarajio yetu ni kuhakikisha sasa kwamba uzalishaji huu unaongezeka mpaka kufikia tani 100,000, kwa sababu mpaka sasa mahitaji ya chumvi katika nchi yetu ni tani 275,000 kwa mwaka, lakini inayopatikana na inayozalishwa nchini haizidi hata 100,000. Kwa hiyo tunao wajibu na ni eneo zuri la kuzalisha chumvi kuliko hata lile lilopo la Uvinza, kwa sababu sisi tuna eneo tambarare kubwa la karibu kilomita 20 kwenda usawa wa ziwa Rukwa. Kwa hiyo shabaha yetu ni kupanua mradi. Hapa tulipoanzia ni padogo, nia yetu ni kupanua na kufanya sasa uweze kuzalisha tani 100,000 kwa mwaka, ili angalau tuweze kukidhi mahitaji ya chumvi hapa Tanzania. Lakini si hiyo tu, katika uzalishaji huu kuna kuwa na zile byproduct. Kwa mfano calcium carbonate, Pamoja na magnesium sulfate ambazo zenyewe sasa ni magadi ambayo yanatumika kwa ajili ya viwanda na matumizi ya manyumbani. Kwa upande wa masoko tumejipanga kwamba sasa chumvi ambayo tutaizalisha hapa tulipo tuko kusini mwa Tanzania. Kwa hiyo masoko kwa maana ya nchi zile za SADC ndio hasa target zetu, lakini pia pamoja na soko letu la ndani. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa chumvi itakayozalishwa hapa itapelekwa kwenye nchi hizo za jirani, lakini pia kuweza kukidhi pia soko letu la ndani la chumvi. Kwa hiyo matarajio yetu ni kufanya kuwa mradi mkubwa ndani ya Tanzania hii na ikiwezekana katika East Africa, kwa sababu katika Tanzania kama tutaweza kufanikiwa kuzalisha tani 100,000, hakuna kiwanda ambacho kinazalisha tani moja, hata Uvinza ambacho cha siku nyingi hawajafikia kiwango hicho. Kwa hiyo shabaha yetu ni kupeleka huko huu mradi. Nadhani haya kwa ufupi ni maelezo ambayo ya mradi wetu huu wa chumvi hapa Itumbula, ambao ni mradi wa kimkakati ambao tuliubuni. Iko miradi hii miwili, mradi huu na mradi mwingine wa soko. Ili soko ni soko la kimataifa la mazao na mifugo ambalo liko kwenye kata ya Ndalambo. Tutakwenda na kwenda kuona. Shabaha ya mradi ule wa soko ni kwamba ni kuongeza thamani ya mazao, kwa sababu sasa hivi hii wilaya ni wilaya inaonekana ni ya mwaka 2013, lakini bado ina changamoto kubwa ya miundombinu ya masoko pamoja na barabara. Kwa hiyo tukadhani kule, kwa sababu kuna barabara ya lami na ndio uzalishaji mkubwa pia unafanyika kule, tuanzishe masoko, soko lile la mazao pale, ili watu badala kupeleka mazao Tunduma, yale mazao yatakuwa yanahifadhiwa pale na kuchakatwa pale, kwa maana kuwekewa kwenye vifungashio na kuuza ikiwa tayari imeshaandaliwa kwa ajili ya kuliwa, badala ya sasa hivi yanauzwa mazao yakiwa ghafi. Lakini pia sisi kama wilaya ya Momba ni wilaya yenye mifugo mingi katika mkoa huu. Tunao ng'ombe zaidi ya 100,000 na karibu na 30 sasa, ukifananisha na wilaya zingine zote za mkoa huu. Kwa hiyo tunataka ile soko pia litumike kwa ajili ya kufanya minada ya mifugo, kwa ajili ya mifugo inayokwenda nje ya nchi, lakini pia ndani ya nchi. Lakini pia pale patakuwa na machinjio ya kisasa. Machinjio itatusaidia ng'ombe na mifugo yote, mbuzi, kondoo waweze kuchinjwa pale, na wanataka kusafirishwa labda kwenda nchi za Uarabuni kutumia uwanja wa ndege wa Songwe, ambao kutoka kwetu hapa sisi ni kama kilomita 100 kufika pale kwenye uwanja ule. Kwa hiyo ni hatua hiyo ambayo tumeshafikia, na haya majengo sasa yameanza kusimamishwa kuta. Ni kweli yalikuwa na changamoto ya kuchelewa, lakini sasa tumejipanga kuhakikisha kwamba ikifika Januari tarehe 15 yale magodown ambayo yako pale kwenye ujenzi yao yameshakamilika. Lakini pia katika awamu hii ya Mheshimiwa Rais Magufuli tumeweza kupata miradi mingi kwenye upande wa elimu. Elimu tunayo elimu sekondari na elimu msingi. Kwa upande wa elimu sekondari tulipata milioni 100 za awali kwa ajili ya kumalizia maboma kwenye shule nne, shule ya Mkulwe, Wanda, Ivuna na Msangano. Tulimalizia haya maboma na sasa maboma hayo yamekamilika na yanaendelea. Lakini pia katika shule ya Ivuna tulipata milioni 116 na laki sita. Hizi fedha ni kwa ajili ya ujenzi wa madarasa matatu, vyumba vitatu vya madarasa, lakini pia na ujenzi wa maabara na ujenzi wa vyoo. Upo tumeshakamilisha madarasa yameshakamilika, vyoo vimeshakamilika, maabara kwenye hatua za mwisho za kukamilisha. Lakini hatua zote zimeshafikia hatua nzuri.
Kwa jina naitwa Eric Kasiani Mkamba, ni mkazi wa kijiji hiki cha Itumbula na ni miongoni mwa wafanyakazi katika mradi huu wa chumvi. Awali ya yote ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa msaada mkubwa aliotusaidia katika kufufua mradi huu wa machimbo ya chumvi. Huu mradi ulikufa ukawa uzalishi kabisa miaka kadhaa iliyopita, si zaidi ya 15 huko nyuma. Lakini toka serikali ya awamu ya tano ingie madarakani, kwa kushirikiana na halmashauri yetu ya wilaya tumepata msaada wa fedha si chini ya milioni 500 kwa ajili ya ufufuaji wa bwawa hili, na tumelifufua, tumeanza uzalishaji. Kwa awamu hii ya kwanza tumezalisha si chini ya tani 77 zilizofungwasha tayari.
Mradi moja kwa moja umewagusa wananchi ikiwemo na mimi pia kwa kuleta ajira. Umesaidia makundi mbalimbali, yapo makundi ya kina mama ambao hufanya kazi ya kuiopoa hiyo chumvi kutoka chini kwenye bwawa kuileta juu tunapokaushia. Kuna makundi ya vijana ambayo nayo yamepata ajira ya kuitoa tunapokaushia na kuifungasha moja kwa moja. Kuna makundi ya aina tatu, la tatu ambalo linajumuisha walinzi, linajumuisha wafanyakazi wengine wa idara nyingine mbalimbali, ambapo awali walikuwa wana chochote cha kuingizia kipato, lakini toka mradi uanze watu maisha yamebadilika, wana uwezo sasa wa kusomesha angalau watoto na uwezo wa kujikimu na mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano.
Kwa majina naitwa Regina Bieda, ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji Tunduma. Karibuni sana. Halmashauri ya mji Tunduma imebarikiwa kupatiwa miradi, fedha za miradi mbalimbali hasa katika awamu hii ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, tunamshukuru sana kwa sababu bila yeye naamini hii miradi tusingeipata kwa sisi Tunduma. Hapa tulipo, huu ni mradi wa afya. Tunajenga hospitali ya halmashauri ya mji Tunduma. Hospitali hii ya halmashauri ya mji Tunduma mpaka kukamilika huu mradi utakuwa na thamani ya bilioni 9 na milioni 578, na utajengwa kwa awamu mbili. Kuna fezi ya kwanza na ya pili. Awamu ya kwanza ni ile jengo mnaloliona hapa, jengo la OPD, huduma za matibabu ya nje. Jengo hili litakuwa na idara 9. Alafu awamu ya pili tutakuwa tuna jengo kwa ajili ya wards, wodi za wagonjwa pamoja na jengo la mochwari. Sasa mradi huu hadi sasa tumepokea bilioni 2 na milioni 500, na mradi huu umejengwa na TBA. Na awamu ya kwanza, mkataba wa kwanza ambao tuliingia nao wa bilioni 2 milioni 288 umeshakamilika. Baadaye tukaongezewa tena fedha zingine milioni 211, pia umejengwa na TBA na TEMESA. Mwanzoni tuliwaachia TBA wajenge kama mkandarasi, lakini baadaye tuliona tumsaidie katika kipengele cha manunuzi ya vifaa. Kwa hiyo tukawa tunamtumia sasa kama utaalamu, kwa utaalamu sisi tunamnunulia vifaa, na ndio maana huu mradi umeona umeenda kwa spidi kali sana. Ndani ya miezi miwili tu jengo lilikuwa chini, lakini limenyanyuka liko juu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumetumia pesa zote, na kama nilivyotangulia kusema mradi huu ni wa 9.5 billion, hauna hela kwa sasa hivi. Ili jengo hili likamilike la OPD itagharimu kama bilioni 5 na milioni 400, na nimetangulia kusema kwamba tumepokea bilioni 2 na milioni 500. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais katika ziara yake aliyoifanya katika halmashauri ya mji Tunduma mwezi wa 10 tarehe 5, tuliahidiwa kwamba tutaletewa fedha bilioni 2 na milioni 400 kukamilisha sasa jengo hili la OPD. Kwa maana kwamba jengo hili likikamilika na tukaletewa vifaa tiba vya jengo hili, ina maana wananchi wa Tunduma sasa wataanza kupata huduma za nje ukiondoa zile za malazi wodi. Kwa hiyo tunatarajia na itakuwa ni faraja sana kwangu kama serikali itatuletea hizo fedha ili sasa huu mradi uendelee. Kama sasa hivi mnavyoona ni kama umesimama kidogo kwa sababu ya kukosekana kwa hela. Tunaamini na kama tulivyoahidiwa, tukiletewa hizo fedha mradi utaendelea na ndani ya muda mfupi wananchi wa halmashauri ya mji Tunduma watapata huduma ya afya kama ilivyokusudiwa. Mbali na mradi huu wa hospitali, tuna miradi mingine.
Miradi mingine mikubwa, tumepokea fedha za miradi miwili ya kimkakati. Tuna mradi wa stendi na mradi wa maegesho ya malori yanayovuka mpaka wa Tanzania kuelekea Zambia. Miradi hii miwili, kila mradi mmoja una bilioni 1 na milioni 600 kila moja, na tumeshapokea fedha ambazo sasa tunaendelea kwa hiyo miradi miwili. Kama mnavyoona mradi huu wa stendi uko katika hatua za mwanzo. Sasa hivi wanaleta kokoto, baada ya hapo wataweka pavement, na tunaamini kabisa mradi wa stendi ukikamilika kwa wingi wa magari yanayoingia Tunduma utakuwa na mafanikio makubwa sana kwa Tunduma, na lengo lile sasa la halmashauri kujitegemea kimapato litatimia. Lakini mbali na mradi huu wa stendi, tuna mradi wa maegesho ya malori makubwa yanayovuka mpaka wa Tanzania Zambia. Tunduma hapa kuna malori mengi sana, magari makubwa na madogo yanayovuka yanayoenda nchi Zambia, Kongo mpaka South Africa. Na tunaamini kabisa, na hata mlivyofika hapa kuna yadi ziko nyingi sana kando kando mwa barabara zinazopaki malori yanayovuka. Sasa tumeona sasa ni fursa kwa halmashauri ya Tunduma kuwa na maegesho ya malori hayo ili kujipatia mapato na hatimaye halmashauri kujitegemea.
Naitwa Dr. Janet Philip Makoe, ni mganga mkuu wa halmashauri ya mji Tunduma. Tuko hapa kwenye jengo letu ambapo tumepewa pesa kama mkurugenzi alivyosema, na jengo hili lina idara 9 ambazo tunategemea sasa huduma zitaongezeka kwenye jengo hili. Katika hizi idara 9 tunategemea kitengo cha mionzi kitatoa huduma, kuna maabara ambayo iko hapa itatoa huduma, tuna sehemu ambayo wakina mama watahudumiwa kama RCH, pia kuna famasi kubwa ambayo imejengwa hapa itatoa huduma pia za famasi. Pia kule nyuma tutakuwa na jengo kubwa la wagonjwa kulazwa. Katika kituo chetu cha afya Tunduma, kituo kile hakijitoshelezi kwa sababu mpaka sasa kina wodi 3 tu, lakini hapa tunategemea wodi zaidi ya 7. Japokuwa watumishi hawatoshi, lakini tunategemea jengo hili likiisha tunategemea pia kuongezewa watumishi. Mpaka sasa kwenye halmashauri yetu tuna watumishi wapatao 128 tu ambao hawajitoshelezi, lakini tunategemea hapa itasaidia kuongeza pia huduma kwa wananchi, kwa sababu kituo cha afya sasa hivi kinaelemewa sana. Kituo cha afya kinategemewa kihudumie kata moja tu ukilinganisha kwenye miongozo, lakini sasa hapa tunahudumia kata 15, wakazi wapatao 125,000 hivi. Na kuna huduma zingine ambazo tunashindwa kuzitoa kwa level ya kituo cha afya. Tunasafirisha wagonjwa umbali wa kilomita zaidi ya 100 kwenda hospitali ya kanda Mbeya na kwenda hospitali ya mkoa. Lakini tukipata huduma zote zikitolewa hapa, tutakuwa tumesogeza huduma kwa wananchi, wananchi watapata huduma hapa na huduma nyingi zitatolewa katika jengo letu hili.
Kwa jina naitwa Joyce Daudi Mkwasa, ni mkazi wa kata ya Mpemba toka mtaa wa Mpemba. Nasimama kwa niaba ya kina mama wa mtaa wa Mpemba. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais, mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi pamoja na kamati yake yote kwa kutufikiria sisi watu wa Mpemba kutuletea hospitali hii, maana hatukutegemea kabisa. Nasema asante sana. Ombi letu, tunakuomba Mheshimiwa Rais uweze kufanya haraka ili hospitali hii iishe, maana tunavyoenda hospitalini Tunduma msongamano ni mwingi, ili tupunguze vifo vya kina mama wajawazito, watoto na wazee ambao hawajiwezi. Tunasema kwa hilo tunakupongeza Mheshimiwa Rais, nadhani utatufanyia haraka akina mama wa mji wa Mpemba, maana hatukutegemea. Tunasema asante sana.
Kwa majina naitwa Amos Msiani Nzunda, diwani wa kata ya Mpemba. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Joseph Pombe Magufuli kwa kutujengea hospitali hii yenye hadhi ya wilaya. Kiukweli niseme itakwenda kupunguza msongamano mkubwa wa kituo cha afya Tunduma. Hiyo hospitali iko mjini kabisa kwenye kata yangu ya Mpemba ndani ya halmashauri ya mji wa Tunduma. Kwa hiyo kimsingi hii itakwenda kupunguza Hata vifo vya mama na mtoto kwenye halmashauri yetu, kutoka kwenye kituo cha afya kwenda kwenye hospitali. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini unavyoiona hii hospitali wa waandishi wa habari, hii hospitali hapa ilipo imepunguza sana, imeongeza sana ajira kwa vijana wa kata ya Mpemba, kwa maana kama mnavyoona kuna tofali, lakini kuna ujenzi, kuna ukarabati unaendelea, vijana wapo huko, shughuli zinaendelea. Kwa hiyo imewapatia ajira. Kwa kimsingi Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli lazima niseme hilo, lakini nimuombe Mheshimiwa Rais tena kwa namna moja ama nyingine, hii hamu mnavyoona ilipofikia hapo, tunaomba kidogo kama angeweza kutuongezea pesa kwa maana ya umaliziaji, itakuwa nzuri sana. Mimi ni diwani wa kata hii, kwa hiyo najua adha ya wananchi wanavyoipata, lakini kwa kufanya alipofika hapa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Karibu tena mtazamaji wa TBC1. Hii ni Tunatekeleza na tupo katika mkoa wa Songwe ulio katika nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Mkoa huu una wilaya 4 na halmashauri zake 5, na umetoka kutazama yapi ambayo yanatekelezwa katika halmashauri tatu, halmashauri ya wilaya ya Songwe, lakini halmashauri ya wilaya ya Momba pamoja na halmashauri ya mji wa Tunduma, na tutayafahamu mengi zaidi, utayafahamu pia katika halmashauri zingine mbili zilizobaki ya Mbozi na Ileje. Mwenyeji wetu hapa ni mkuu wa mkoa, Mheshimiwa anatueleza mengi ambayo yanatekelezwa katika mkoa wake. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, katika utangulizi pale ulisema kulikuwa na vitisho vingine vya imani kidogo za kishirikina, elimu haijafika sana katika maeneo mengine. Ukifuatilia watumishi hata walimu wanaweza wanaambiwa usipige mtoto wangu, unaweza vitisho vya namna hii. Sasa sijui unafanya mikutano ya hadhara na kuelimisha, hili likoje katika eneo lako mkuu?
Kwa kweli kwa mkoa wetu wa Songwe hilo sijalisikia. Zile imani chonganishi ambazo nimezizungumza zilikuwa zinapigwa kati ya wananchi na wananchi kwa sababu tu ya kupata mapato, kwa sababu wale wapigaji wa ramli walikuwa wanakuja wakati wa mavuno, wakati huu wa kulima hawaji. Kwa hiyo zile unaona ilikuwa ni kama mpango tu wa kutengeneza pesa, kupiga pesa kwa wananchi kwa kuwapa imani ambazo zinawachonganisha wao kwa wao
Wao wanalenga pia wakati wa mavuno na wao wanavuna.
wakati wa mavuno. Lakini kwa upande wa wafanyakazi wanaofanya kazi maeneo mbalimbali vijijini, kwa kweli hali kuna utulivu, wanapata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa wananchi. Sijapata kesi ya namna hiyo kwa mkoa wetu, lakini sisi vyombo vya dola vya mkoa vimejipanga pale itakapotokea kuchukua hatua, hasa kutoa elimu na kuwachukulia hatua watakaobainika kufanya vitendo hivyo. Nirudie tena kusema mkoa wa Songwe uko salama kabisa.
Uko salama kabisa. Na mkuu wa mkoa, katika maeneo ambayo tumepita tunakutana na mifugo mingi sana, ng'ombe ambao kwa kweli wamenona vizuri sana. Sasa sijui mnatumiaje wingi huu wa mifugo katika kutengeneza fursa ya kupata mapato na kuendeleza mkoa wako?
Ni kweli eneo hilo pia sisi tunalitizama. Kwanza tunao wafugaji wengi na tunao ng'ombe wengi hasa katika wilaya ya Songwe na wilaya ya Momba. Mifugo ipo mingi sana. Kwa kweli uzalishaji na uuzaji wa ng'ombe kwenda nje ya mkoa ni biashara moja kubwa sana. Kwa hiyo inaingiza kipato na sisi tunatoa elimu. Kuna wataalamu wetu wa mifugo wako maeneo hayo kwa ajili ya kuwapa elimu wananchi wetu njia bora ya ufugaji wa kisasa, hasa ukizingatia kwamba sasa hivi maeneo ya kuchungia yanapungua. Kwa hiyo wananchi wetu wanapewa elimu ya kutafuta maeneo na kufuga kwa kisasa zaidi ili wapate mapato mengi zaidi. Kwa hiyo elimu hiyo tunaitoa kupitia wataalamu wa mifugo katika mkoa wetu.
Naam. Na tulivyopita katika halmashauri ya wilaya ya Momba, changamoto kubwa ilikuwa hakuna hata kituo kimoja cha mafuta pale, na pia hakuna taasisi hata moja ya kifedha. Wananchi ama watumishi wale wakitaka huduma za kifedha ni lazima wasafiri kwenda mbali. Unashirikiana vipi na watendaji wako kugeuza changamoto hizi kuwa fursa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa?
Niseme nikubaliane na wewe, ni kweli wilaya ile ina mapungufu hayo, lakini tunapita kuwahamasisha wawekezaji wafike kwenye wilaya ile. Wilaya ile ni nzuri sana kwa ufugaji na kilimo. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia kuwaelimisha na kuwatafuta wawekezaji, wananchi wengi watakwenda kwenye wilaya ile ili kuwekeza katika hizo shughuli mbalimbali za kiuchumi. Na tunalo hilo kongamano la uwekezaji ambalo tutalifanya mwezi Januari mwishoni, wakati tunaadhimisha miaka 4 ya mkoa wetu kuanzishwa. Kwa hiyo tutakuwa na kongamano hilo, tutatumia fursa hiyo kuwaelimisha wawekezaji wa ndani na nje. Tutawaonyesha fursa zilizoko Momba. Ziko fursa nyingi sana hasa kwenye kilimo. Kwa hiyo na hiyo ya kufanya biashara ya mafuta na biashara zingine za Benki. Tutawapa elimu hiyo ili tupate wawekezaji waweze kuleta maendeleo katika wilaya yetu ya Momba.
Na changamoto nyingine kwa kadri tulivyopita zingine ni tumeona mradi mkubwa sana katika halmashauri ya wilaya ya Momba wa uzalishaji wa chumvi. Chumvi ambayo inahitajika katika viwanda vingi sana, hasa viwanda vya pengine vya kuchakata ngozi ambayo inatokana na mifugo ambayo pia inapatikana hapa. Mnahakikishaje kushirikiana na watendaji wako kuhakikisha mnanadi chumvi hii ili iweze, kwa sababu kuna mpaka wa Tunduma hapa unaingia nchi jirani ya Zambia. Sasa sijui mmejipangaje, mkuu wa mkoa?
Kwa kweli mradi huu kwanza uliletewa pesa na serikali katika zile bilioni nilizozitaja mwanzoni, bilioni 160 na kitu zilizoletwa na serikali kuu, ni pamoja na shilingi milioni 500 pamoja na mchango kutoka kwenye halmashauri ambazo zimewekezwa pale kwenye mradi wa chumvi wa Ivuna. Kwa kweli sisi tunautizama ule mradi kwamba utakuwa mradi mkubwa sana. Pale tumeanza tu. Kwa hiyo tutatumia fursa ile niliyosema ya kongamano la uwekezaji kutangaza ule mradi vizuri ili tupate nguvu zaidi, hata wawekezaji zaidi, ili waweze kuja kuona fursa ile ya kwamba chumvi ipo. Tumeshaanza kupata masoko ndani ya mkoa, tumeshaanza kuuza chumvi ndani ya mkoa na nje ya mkoa tunauza chumvi sasa hivi.
Kwa hiyo fursa hizi bila shaka mtazinaji, nitarejea kwako tena mkuu wa mkoa ili tuyafahamu mengi katika mkoa wako wa Songwe. Mtazamaji, hiki ni kipindi cha Tunatekeleza na tunaye mwenyeji wetu katika kipindi cha leo ni Brigadier General Nicodemus Elias Mwagela, ni mkuu wa mkoa wa Songwe, mkoa wenye halmashauri 5 katika wilaya 4 ambazo kwa kweli miradi mingi ya maendeleo inatekelezwa katika ngazi hii. Sasa baada ya kusikiliza halmashauri zile tatu, tuende tusikilize halmashauri ya Ileje pamoja na halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Yapi yanatekelezwa katika ngazi hiyo? Tutarejea kwa mkuu wa mkoa tuyasikie mengi katika mkoa huu wa Songwe.
Karibuni wilayani Ileje. Kwa majina naitwa Haji Mnasi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ileje. Katika miradi yetu tunayotekeleza kwa baraka za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Joseph Pombe Magufuli, tuko hapa maeneo ya hospitali. Katika maeneo haya tunatekeleza ujenzi na upanuzi wa hospitali ya wilaya ya Ileje ambako Mheshimiwa Rais miongoni mwa hospitali 67 ambako zimeweza kuongezeka tena katika zile 67 zimeweza kuwa 69. Sisi ni miongoni mwa wale ambao tumeweza kubahatika katika kupanua, kwa sababu tayari tulikuwa na hospitali lakini tumeweza kuongezewa majengo. Baada ya kupewa pesa kiasi cha bilioni 1.5 tuliweza kuombea kibali maalum TAMISEMI, ofisi ya Rais TAMISEMI, kuweza kutokana na baadhi ya majengo kuwepo, kwa sababu tayari huduma ya hospitali ilikuwepo hapa ya wilaya, lakini tulilazimika kuombea kibali ambacho tuliweza kupatiwa majengo manne mapya na kuweza kuwa na majengo mawili mengine ambayo tayari yalishaanza ujenzi wake kuanzia 2013-14 kwa majengo haya mawili, lakini kwa baada ya kupata pesa hii tukalazimika kuombea ili tuweze pia kuyakamilisha majengo haya mawili, ambapo kama mkurugenzi pia nilikaa na CMT yangu tukaweza kuyaweka sawa yale mawazo na kuweza kuungana na waheshimiwa madiwani na baraza lake, pia kwa kuwashirikisha mkuu wa wilaya na ofisi yake pamoja na mkoa, tukakubaliana kuwa na majengo haya 6 ambayo kwa sasa tunaendelea na ujenzi ambako ushafikia asilimia zaidi ya 90 mpaka sasa, kama ambavyo unayaona majengo haya na ujenzi unaendelea hapa. Katika majengo haya ya hospitali hii ya wilaya, katika majengo manne liko jengo hili la matenti, lakini pia liko jengo la mionzi pale radiology, lakini iko pharmacy, lakini iko maabara, pamoja na majengo haya mawili ambayo tunaendelea nayo, ghorofa hizi mbili OPD pamoja na jengo hili la theater. Lakini katika tunatekeleza miradi hii pia tuko na katika sekta hii ya afya, Mheshimiwa Rais aliweza kutupatia vituo vya afya viwili ambavyo viligharimu thamani ya milioni 900, kituo cha Lubanda na kituo cha Ibaba, ambapo mpaka sasa tumeshakamilisha kwa asilimia 100, na kituo cha Ibaba tayari kishaanza kutoa huduma, na kituo cha afya cha Lubanda tunaendelea na kupokea vifaa ili pia kituo hicho kiweze kuendelea kutoa huduma. Kwa ujumla wake, niweze kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake kwa namna ambavyo wameweza kutupa nafasi wanaileje, na Kuweza kutupatia fedha hizo ambazo mimi kwa kushirikiana na wenzangu, timu yangu ya CMT, baraza la madiwani, tumeweza tukishirikiana katika pamoja na wananchi wa Wanaileje, tumeweza kutekeleza miradi hii kwa force account, ambako kwa namna moja au nyingine imeweza kutusaidia sana, kwa sababu mpaka sasa tunaendelea na ujenzi huu kwa asilimia hiyo 90, bado tuna change ya milioni 200 ambayo kwa ujumla wake ni kwa sababu ya ushirikiano ambao tumeweza kuwa nao miongoni mwa wananchi Wanaileje, mheshimiwa mbunge, baraza la madiwani na wadau wengine wote wamekuwa wakitusapoti kwa kutoa misaada ya hali na mali ili kitu ambacho kimepelekea kupunguza baadhi ya gharama mbalimbali. Pia tukizungumzia sekta ya elimu, kama ambavyo unafahamu tuna wanafunzi zaidi ya 1460 ambao wameweza kufaulu kupata sifa za kuingia kidato cha kwanza 2020, na tulikuwa na upungufu wa madarasa 7 ambayo mpaka sasa tunaendelea nayo na ujenzi, ukamilishaji wa madarasa haya ili wanafunzi wote waliofaulu, waliopata sifa waweze kuingia kidato cha kwanza ifikapo 2020 Januari 6. Na hii tumekuwa tukiendelea kusimamia kupitia na wadau wetu mbalimbali wa elimu, lakini kupitia kwa waheshimiwa madiwani, kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya tukishirikiana na mkoa pia wameendelea kutusapoti na kutuunga mkono katika ukamilishaji wa madarasa haya ambayo kwa uhakika kwa 100% kufikia tarehe 6 Januari wanafunzi wote wataingia kidato cha kwanza na wataanza masomo. Pia nichukue fursa hii kuwakaribisha Wanaileje kwa maana kwamba bado tunaendelea na ujenzi wa miundombinu, ujenzi wa kuweza kuwawezesha vijana katika kuelekea Tanzania ya viwanda, kwa sababu pia tuko na chuo chetu cha VETA cha ufundi ambacho tayari Januari hii vijana watakuwepo pale. Kwa hiyo tunaendelea na usimamizi kupitia Wizara ya Elimu pamoja na ubalozi wa Japani. Tumeendelea na uboreshaji ili kuwawezesha vijana kupata ujuzi pale mbalimbali, hasa katika kuelekea kipindi hichi cha Tanzania ya viwanda. Lakini pia tumeendelea na uandikaji wa maandiko mbalimbali ya miradi ya kimkakati, ambako tayari kuna maandiko mbalimbali ambayo yameshafika hadi Wizara ya Fedha. Kwa sasa tunasubiri matokeo kule, kwa maana huko mradi wa umeme kule Bwenda wa bilioni 19 pamoja na ujenzi wa soko la kisasa la kimataifa la bilioni 2.7 kufanya miradi ya bilioni 23, ambako tunaendelea kuiomba serikali iweze kutuwezesha ili tuweze kuinua kipato cha wananchi wa Ileje.
Mimi hapa ninayeongea ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii ya Mbozi, naitwa Hanji Yusufu Godigodi. Halmashauri hii ya Mbozi katika kipindi hiki cha awamu ya tano kinachoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, wananchi wa halmashauri hii ya Mbozi wameweza kujenga jumla ya madarasa 1520. 1420 ni ya shule za msingi na madarasa 100 ni ya shule za sekondari. Madarasa haya yamefikia hatua kama mnavyoona hivi, hatua ya maboma. Jumla ya madarasa yote haya ninayosema yako katika hatua hizi. Halmashauri hapa tulipo tupo katika shule ya msingi Mbozi. Haya madarasa yako jumla ya madarasa 25. Halmashauri imeweza kuchangia jumla ya shilingi 105 milioni kwa ajili ya ununuzi wa mabati na jumla ya shilingi 156 kwa ajili ya ununuzi wa nondo kwa ajili ya ujenzi wa vyoo katika shule zote za msingi. Vile vile wadau wetu kutoka sehemu mbalimbali wameweza kutuchangia mpaka sasa hivi milioni 12 na laki 8. Juhudi hizi za uhamasishaji ni kutokana na uongozi wetu mahiri, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya John Palingo kwa kushirikiana na mwenyekiti wa halmashauri Eric Ambakisye na mimi mwenyewe mkurugenzi ambaye ninaongea hapa. Mbali ya miradi hii vile vile tuna madarasa ya EP4R. Madarasa haya ambayo tumeyajenga kwa kutumia hela hizi za EP4R, tumeweza kujenga jumla ya madarasa 161, tumeweza kujenga jumla ya mabweni 10 na vile vile tumejenga nyumba za walimu 8, maabara 14, vile vile na matundu ya vyoo 131. Hivi vyote vimejengwa kwa jumla ya shilingi bilioni 2.943. Hizi zote zimeletwa katika awamu hii ya tano.
Vile vile katika halmashauri hii ya Mbozi tuna miradi mingi ambayo tunaitekeleza. Na vile vile wananchi wameweza kujitolea wao wenyewe kwa nguvu zao, wameweza kujenga zahanati maboma 49 ambayo yapo katika hatua mbalimbali kama mnavyoona. Maboma haya sisi katika kupitia mapato yetu ya ndani tunasaidia katika hatua za upauaji, kila mwaka tunasaidia zahanati tatu. Vile vile katika mradi huu wa Iyula ambao gharama zake ni shilingi bilioni 5, tumereview mkataba pia na mkandarasi huyu. Katika kureview imeonekana gharama ziko juu sana. Kwa hiyo mkandarasi amekubali kurudisha jumla ya shilingi milioni 244 na hela hizi tayari zimerudishwa. Kwa ukamilishaji wa haya madarasa ambayo nimeyazungumzia yakishakamilika, tunaamini kabisa watoto wetu ufaulu lazima upande juu, kwa sababu mazingira ya kujifunzia yatakuwa ni rafiki kwa wao. Kwa hivyo tunaamini kwamba watajifunza kwa umakini zaidi. Kwa upande wa halmashauri ya Mbozi vile vile tuna miradi mingine ya masoko. Ukiangalia katika mamlaka ya mji mdogo wa Vwawa tuna jumla ya vibanda 415, lakini vile vile pale Mlowo tuna jumla ya vibanda 408 ambavyo tunajua kwamba hivi vibanda viko katika hatua mbalimbali ya ujenzi na ukamilishaji. Vibanda 415 vya Vwawa vimeshakamilika na watu wameshaanza kuvifanyia biashara. Kwa hiyo hivyo vyote ni sehemu ya kupata mapato. Na katika halmashauri hii ya Mbozi mpaka sasa hivi ukusanyaji wa mapato tuko 60% ya makusanyo ya mapato.
Ni zamu ya mkoa wa Songwe kutazama utekelezaji wa miradi mbalimbali na jinsi ilivyogusa maisha ya wananchi.
Karibu tena mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tunatekeleza. Tupo katika mkoa wa Songwe, mkoa wenye fursa nyingi sana katika wilaya 4 na halmashauri zake 5. Changamoto zilizopo, mkuu wa mkoa anasema wanajipanga vizuri kabisa katika kuzihakikisha kwamba zinageuza na kuwa fursa. Sasa zitageuzwa vipi? Tunaye mwenyeji wetu Brigedia Jenerali Nicodemus Elias Mwagela ambaye ni mkuu wa mkoa wa Songwe. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mwanzoni pale ulisema kuna kongamano. Hili kongamano linafanyika kwa utaratibu gani, na sijui mtazigusia changamoto hizi zikageuka kwa fursa kwa kiasi gani? Karibu sana.
Ni kweli sana, ni kweli kabisa ndugu mtangazaji, kwamba nimesema na tumedhamiria sisi mkoa wa Songwe kwamba tarehe 27 mpaka tarehe 29 Januari mwaka ujao tutakuwa na kongamano la uwekezaji katika mkoa wa Songwe. Mikoa mingi imeshafanya zoezi kama hili na sisi sasa ni zamu yetu kufanya zoezi hili. Tunatarajia kupata kiongozi mkuu wa kitaifa kuja kulizindua kongamano hili, lakini tutapata wawekezaji wa ndani na nje kupitia taasisi mbalimbali zilizopo katika Tanzania ambazo zinaratibu wawekezaji wa ndani na nje, lakini pia na wawekezaji wa ndani tutatumia nafasi hiyo kuwahimiza na wao wazione fursa zilizopo na waweze kuzitumia. Kongamano hili tumelipanga wakati tunaadhimisha miaka 4 ya kuzaliwa, ya kuundwa kwa mkoa huu wa Songwe. Sasa mambo gani tutayazungumza au tutayanadi katika kongamano hilo? Mkoa wa Songwe una fursa nyingi sana kwenye kilimo. Ni mkoa wa tatu katika Tanzania katika uzalishaji wa mazao ya chakula. Mkoa wa kwanza ni Ruvuma, wa pili ni Rukwa, wa tatu ni Songwe. Na sisi tuna malengo kwamba tushike nafasi ya kwanza haraka sana iwezekanavyo. Huu mkoa unakwenda kwa spidi sana maendeleo yake. Sasa tunataka tuchukue nafasi ya kwanza na tutatumia kongamano hilo kutangaza fursa za kilimo zilizoko katika mkoa wetu. Tuna ardhi ya kutosha ya kulima wakati wa masika, lakini tuna ardhi ya kutosha ya kulima kwa njia ya umwagiliaji.
Kuna maeneo ambayo mmeyatenga mahususi kabisa kwa ajili ya kualika wawekezaji waje walime au ni wenyeji tu?
Yapo tayari. Kwa mfano upande wa kilimo cha umwagiliaji tuna hekta takribani 95,000, 93 ambazo zipo tayari, tukipata wawekezaji wanaweza kazitumia. Sisi sasa hivi tunatumia ekari 9,000 tu kwa kilimo cha uwekezaji. Kwa hiyo kuna fursa hiyo. Lakini pia kwenye kilimo cha kawaida hiki kwa kutumia mvua maeneo tunayo. Lakini pia kwenye upande wa kuongeza thamani ya mazao yanayolimwa na wananchi, tuna mazao mengi, tunalima mahindi, mpunga, lakini pia ipo kahawa.
Ufuta, alizeti zipo kwa wingi, maparachichi yapo. Kwa hiyo tutatangaza fursa hizi za kuwaomba wawekezaji waje wawekeze katika kuongeza thamani ya maparachichi, ya mpunga, ya mahindi, tupate chakula hata cha mifugo kwa wingi ambacho kinaweza kikaboresha afya za watu wetu hapa mkoani, lakini hata nje ya mkoa na hata nje ya nchi, kwa sababu mkoa huu wa Songwe uko mpakani. Sasa kutokana na nafasi hii ya kuwa mpakani ni fursa. Sisi tuko kwenye lango la kuingilia au kutokea katika nchi za SADC, na mizigo inayoshushwa pale bandarini Dar es Salaam, 70% ya mizigo hiyo inapita hapa. Sasa hii ni fursa kwa Wanasongwe, ni fursa kwa Watanzania kuja kuwekeza. Tuna ardhi ya kutosha kuwekeza kwenye viwanda, tuna maeneo ambayo wanaweza wakaja watu wakaweka bandari Freeport wakaziweka hapa. Kwa kweli, na hili wazo tulitangaza wakati wa ziara ya Mheshimiwa Rais, lakini mawaziri wale wanaohusika na wizara za waziri wa viwanda na waziri wa fedha walilipokea hili na wakatuahidi kabisa wanalifanyia kazi. Kwa hiyo sisi tunaamini si muda mrefu watu watakuja kuwekeza katika maeneo haya tulionayo, ambazo ni fursa zipo wazi kabisa za kuzitumia ili kuongeza uchumi wa mkoa, lakini pia uchumi wa nchi yetu ya Tanzania.
Pengine mkuu wa mkoa, kwa taasisi za fedha ambazo tumeona katika maeneo mengi hawapo sana na ndio kilio kikubwa cha mkoa wako, unasema pengine mtatumia fursa hii ya kongamano. Kuna shughuli gani zingine ambazo zinaweza kuchichimua uchumi wa wananchi ili taasisi za kifedha zivutike zije ziwekeze hapa, mbali na hili la kilimo, lakini pia hata mazao ya ufuta na kahawa wananchi wanaweza kalima, lakini watu hawasifahamu sana namna ya kuzifikia wafanyabiashara hasa?
Ongezeko limeanza kuongezeka la wafanyabiashara kuja. Pia nimpongeze Rais kwa maamuzi aliyotoa hivi karibuni ya kuleta minada kwenye kanda. Sisi tuna mnada wa kahawa hapa Songwe wa kanda ya kusini. Na mnada huu unafanya vizuri sana. Wananchi wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sasa hivi wananchi wanafika kwenye mnada pale, wanaona jinsi mnada wa kahawa unavyoendeshwa, bei ya kahawa kwa wakati huu imekuwa nzuri sana. Kwa kweli wananchi wanamshukuru na sisi tunampongeza Mheshimiwa Rais. Sasa hawa wafanyabiashara wanaokuja kununua kahawa wanapofanya biashara hii hapa, wananchi nao wanajitokeza kuwekeza kwa sababu wanapata pesa. Kwa hiyo na wao wanajiongeza zaidi kutumia zile pesa vizuri katika kuwekeza maduka na biashara mbalimbali mpaka vijijini. Sasa hivi ukienda unapata huduma mbalimbali zinapatikana kwa fursa hizi zinazotokea sasa hivi.
Naam, fursa zipo nyingi katika mkoa wa Songwe. Tupo na mwenyeji wetu Brigadier General Nicodemus Elias Mwagela akinadi ni fursa zipi zinapatikana katika mkoa huu wa Songwe. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, katika maeneo mengi ambayo tumepita, hasa miradi ya afya imeibuka kama uyoga, na kama katika maeneo mengi pia ya nchi yetu serikali imewekeza sana katika sekta ya afya. Sasa miradi hii itakapokamilika, sijui mmejipangaje kuhakikisha kwamba hasa hospitali na vituo vya afya vinapata wahudumu ama wataalamu wa afya wanapatikana kwa wakati, ili baadaye zikaona majengo yamekamilika afu baadaye ushirikiano wenu haujaimarika sana na Wizara ya Afya.
Kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa muda mfupi aliyoingia madarakani na muda mfupi wa kuundwa kwa mkoa huu. Tuna huduma nzuri ya afya, madawa yanapatikana, hakuna tena kero ya mwananchi kuombwa pesa au kunyimwa dawa katika mkoa wetu wa Songwe. Sasa ninaamini kwamba serikali, Wizara ya Afya pia na Wizara ya TAMISEMI wanalielewa hili. Vile tunavyojenga vituo vya afya, na wao wanajua kabisa wanaongeza juhudi za kutafuta wafanyakazi watakao kuja kuhudumia wananchi katika vituo hivi. Kwa sasa tuna upungufu kidogo katika mkoa wetu, lakini tumeshalifikisha ngazi za juu na linafanyiwa kazi. Naamini kadri majengo yanavyoongezeka, hospitali zinavyoongezeka, na ndivyo uzalishaji wa wataalamu nao unavyoongezeka. Kwa hiyo tutawapata, wala sina wasiwasi.
Naam, bila wasiwasi. Lakini Januari hii Mheshimiwa, 2020 shule zinafunguliwa. Sasa kwa upande wa sekta ya elimu tumepita pia tumeona shule, majengo mengi yamejengwa, madarasa mengine yapo katika hatua ya maboma, hajaezekwa vizuri. Mmejipangaje, wanafunzi wetu hawatabaki nje?
Nikuthibitishie ndugu mtangazaji na Watanzania wote kwamba kwa mkoa wa Songwe hawatabaki.
Sisi hili tuliliona mapema sana katika mkoa wetu, na mkakati wa kuanza kujenga madarasa kwenye shule za msingi na shule za sekondari tulianza mwezi wa 6. Baada ya kuona mwaka jana shida tuliyoipata, tukasema 2019 tuanze mapema. Kwa hiyo tulianza mapema, na ninaamini kwamba sisi kufikia tarehe 6 Januari wanafunzi wote shule za msingi na shule za sekondari wanaotakiwa kwenda shuleni watakwenda.
Hakuna atakayekosa kuingia.
Hakuna atakayekosa.
Naam. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa nafasi ambayo heshima kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekupa kumwakilisha katika mkoa wake huu wa Songwe, tutarajie nini katika miaka 5 ijayo ukiwa hapa kumwakilisha Mheshimiwa Rais kwa upande wa miradi ya maendeleo?
Kwa kweli ninachoweza kusema mimi nitamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa juhudi na nguvu zangu zote, kama alivyoniamini kunipa jukumu hili la kusimamia mkoa huu kwa niaba yake. Mimi nitahakikisha kuwa mwakilishi mzuri na bora katika wawakilishi wake wanaowakilisha kwenye mikoa yake mbalimbali. Kwa hiyo nitasimamia maendeleo kadri ya maelekezo anavyoyatoa yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais na anavyotaka tufanye kazi. Hivyo ndio nitakavyofanya, na ni ishara tumuombe Mungu atusaidie, atupe nguvu na afya, na tunamwombea Mheshimiwa Rais wetu na yeye nguvu na apate afya nzuri aweze kutekeleza majukumu yake vizuri. Lakini na nyinyi TBC1 mtakuwa mashahidi, naombea uzima na afya, mtakuja muone maendeleo yaliyopo katika mkoa wa Songwe. Asanteni sana.
Naam. Nikushukuru sana pia mtazamaji wa TBC1 kwa kufuatilia mjadala huu tangu mwanzo tukiwa katika mkoa wa Songwe, na mwenyeji wetu ni mkuu wa mkoa Brigadier General Nicodemus Elias Mwagela. Katika wilaya zake 4 na halmashauri 5 umefuatilia miradi mingi ya maendeleo ambayo imetekelezwa katika ngazi hiyo ya halmashauri na pia katika ngazi ya mkoa. Umeyafahamu mengi katika sekta ya afya, sekta ya maji pamoja na sekta ya elimu, pia na miradi mingi ya maendeleo ambayo inafanyika. Anasema tutarajie mengi pia kadri anavyoendelea kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkoa huu wa Songwe.